Ninaitwa Yusufu Ludimo, ni miongoni mwa wale wagombea 109 waliochukua fomu ya kuwania nafasi ya uwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza. Na kwa bahati mbaya au bahati nzuri, nakishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, chini ya Mheshimiwa Mwenyekiti, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa kutoa fursa ya kutangaza nafasi hii wanachama wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza wenye sifa tuweze kugombea, na hatimaye vikao vya chama, kwa maana kikao cha halmashauri kuu na kamati kuu, vimeweza kuturudishia majina matano ya wagombea wa nafasi ya wenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza. Hapa sisi tunamtafuta mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza, mwenyekiti ambaye ndio atakayekuwa msimamizi na msimamizi mkuu wa Chama cha Mapinduzi kwa ngazi ya mkoa wa Mwanza, lakini pia ndio mwenyekiti ambaye ataenda kusimamia utekelezaji wa ilani kwa maana ya serikali. Serikali ya mkoa wa Mwanza inatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi katika wilaya zake, katika majimbo yake. Kwa hiyo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza, yeye ndio atakuwa msimamizi mkuu kwa ngazi ya mkoa kwa shughuli zote za maendeleo zinazoenda kutekelezwa na serikali ya mkoa wa Mwanza. Rai yangu ni kwa wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza, ambao hasa ndio wanaoenda kutusaidia kumpata mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza ni mtu muhimu sana kwa mustakabali wa maendeleo ya wananchi wa Mwanza, kwa mustakabali wa uhai wa chama chetu mkoa. Hivyo niwaombe wanachama na wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM mkoa wa Mwanza kwenda kuwatendea haki wana Mwanza, kwenda kuwatendea haki wananchi wa Tanzania wanaopatikana na mkoa wa Mwanza, kwa kuhakikisha tunampata mwenyekiti hodari, mahiri, mwenyekiti ambaye tukimtazama kwa matendo anaenda kuitafsiri, anaenda kuisimamia, anaenda kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mkoa, anaenda kukidhi kiu ya wana Mwanza, kiu ya wana CCM. Kwa hiyo kama unavyojua, Mwanza ni mkoa wa pili kwa kuwa na idadi kubwa ya watu. Mwanza ni mkoa ambao unaunganisha nchi za maziwa makuu. Hivyo maana yake uchumi wa Tanzania, uchumi wa nchi jirani, uchumi wa unategemea sana mwenyekiti huyu ambaye anaenda kuchaguliwa siku ya kesho. Hivyo basi naomba wajumbe waende wakamchague mtu sahihi, mtu ambaye tukimwangalia tunaona huyu ni mwadilifu, mpenda haki, anaweza kwenda kweli kusimamia kile ambacho wana Mwanza wanatamani, wana CCM wanatamani.